Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristu. Karibuni katika Dominika ya 20 ya mwaka A wa Kanisa. Bwana awe nanyi, awe rohoni mwako. Karibuni katika injili hii, Injili ya Mathayo sura ya 15 aya 21 hadi 28. Yesu aliondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni. Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea akampazia sauti akisema, Unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo. Wala yeye hakumjibu neno. Na wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba wakisema, mwacha aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Naye akaja akamsujudia akisema, Bwana nisaidie. Akajibu akasema, si vema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Akasema, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Taifa la Mungu, leo Dominika ya 20 ya mwaka A wa Kanisa, na ujumbe wa leo katika Dominika hii ya 20 ya mwaka ni juu ya wokovu wa kila mmoja wetu, juu ya wokovu wa kila mmoja wetu. Na Yesu anatupa huo wokovu ambao ni kila mmoja anataka apate wokovu huo, apate neema hiyo, apate baraka hiyo, bila kubagua mtu wa aina yoyote. Kwa sababu ujumbe wa leo umegawanyika katika sehemu mbili. Tukisoma katika kitabu cha nabii Isaya, anatualika kwamba nyumbani kwetu ni furaha, katika nyumba yetu, katika nyumba hii ya sala ni furaha. Na Mwenyezi Mungu ameonyesha mfano huo katika historia yetu ya kila siku, historia ya wokovu wetu. Mwenyezi Mungu aliweka wokovu huo kwa wana wa Israeli. Mwenyezi Mungu aliweka wokovu huo kwa wana wa Israeli. Vile vile Yesu alipokufa msalabani alitupa ilo agano jipya na la milele. Na hilo jipya na la milele halitabagua mtu wa aina yoyote katika kabila ya aina yoyote. Kila mmoja alikufa kwa kila mmoja wetu. Sasa tukiangalia katika Injili ambayo tumeisoma, basi Injili inafafanua kinaga ubaga ikitumia picha ya huyu mwanamke Mkananayo, mwanamke Mkananayo. Huyu mwanamke anamfuata Yesu akiwa na shida zake za kifamilia, na maneno ambayo tumeyasikia siku ya leo wakati mwingine anatupa ukakasi kusikia maneno haya ambayo yanatoka katika kinywa cha Bwana wetu Yesu Kristo. Si vema kukitwaa ndicho Bwana, hata mbwa hula makombo ya mkaa mezani mwa bwana zao. Bwana msaidia. Wakati mwanamke alipokuwa na shida anamfuata Yesu. Yesu anawajibu. Anamjibu, akajibu akasema, na wanafunzi wake kumwendea kumwambia, usiseme mwacha aende zake, kwa maana anapiga kelele. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Kusikia hao Wanaitwa kwamba ni mbwa, kuwatupia mbwa. Akajibu akasema, si vema kutoa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Akasema, ndio Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukao mezani mwa bwana zao. Sasa maswali tunajiuliza, kwa nini Yesu anazungumza kwa lugha hii? Kwa nini anazungumza kwa lugha hii? Tumesikia vizuri, Yesu aliondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni. Kwa nini aliondoka? Hawa Mafarisayo na walimu wa sheria wametangaza vita, wametangaza vita na Bwana wetu Yesu Kristo. Ndio maana Yesu anaondoka katika miji hiyo ya Tiro na Sidoni, mpakani kwa wapagani, anaenda upande wa kusini mwa Galilaya. Sasa Yesu anaonyesha kwa namna gani? Kwa nini Yesu anatumia mfano huu sasa? Bwana wetu Yesu Kristo anatumia mfano huu kusema kwamba swala la wokovu limevuka mipaka. Limevuka mipaka kwa sisi tunaoamini. Tunataka tufungue njia. Swala la wokovu si swala la Wakristo peke yao. Ni swala la kila mmoja wetu, awe mpagani, tunabidi tufungue njia hata kwa wapagani waweze kupata wokovu huo. Sasa kwa nini Yesu anatumia lugha hii ya mbwa? Kwa nini Yesu anatumia lugha ya picha ya mbwa? Tunafahamu kwenye Agano la Kale mtu yote aliyekuwa anaitwa Mkananayo walijulikana kama ni watu ambao ni wapagani, watu ambao hawawezi kuwa wana wa Israeli, kwa hawawezi kuwa wana wa hii baraka ya kupata wokovu. Sasa neno mbwa lilitumika kwa kila mmoja wetu, lilitumika kwa wale wote ambao ni wapagani, kwa wale ambao ni wana wa wale ambao walikuwa wanaita Wayahudi, wale ambao ni wageni. Yaani mgeni yote alikuwa anaitwa ni mbwa. Walikuwa hawana mamlaka ya kuweza kushirikiana na wengine, kushirikiana na Mungu wao waliokuwa nao. Sasa Mathayo anapoandika Injili hii, aliandika kwamba kuna wengine walikuwa ni vikwazo kwa wengine. Kuna watu ambao walikuwa wanajiona, walikuwa na vikwazo kwa wengine, walikuwa wanawafanya wengine vikwazo. Wale ambao hawakubatizwa walikuwa hawana fursa ya kuingia katika imani hiyo, katika mrengo huo. Waliona kama ni watu wabaya, hawawezi kujiunga na wengine katika kanisa. Na hawa Wayahudi, kulikuwa kuna utofauti, walikuwa wanajiona kwamba wao ndo kila kitu, wao ndo wazuri, wao ndo wana haki ya kupata kila kitu, wao ndo nafasi ya kwanza. Hao mbwa wanakaa nafasi nyingine. Sasa tukiangalia katika nchi yetu ya Tanzania, kuna wakati mwingine tunafikia huko sasa. Kila mtu, ndio maana hata tukiangalia Jumapili ya 19, Jumapili ya 20, maaskofu wametoa waraka juu ya bandari zetu. Kuna watu wengi wametuona sisi kama ni mbwa. Unajiona kwamba wao wanaweza wakafanya wanachotaka, wanaweza wakaamua, wanaweza wakauza wanachokitaka, wanaweza wakafanya wanachokitaka, kwa sababu wanajiona kwamba wao wana madaraka ya kufanya wanachokitaka. Wanaona kama ukiwa mpinzani wewe ni mbwa tu, una maana yote. Unajiona kwamba wao wana kila sababu ya kuchukua kila kitu. Mimi nilipenda sana waraka wa maaskofu ambao uliongea juu ya bandari zetu. Na tunapoongelea swala la Tanzania yetu, hatuongei swala la bandari. Tumekuwa mbwa kwenye mambo mengi. Tumekuwa mbwa, tumeonekana mbwa kwenye mambo ya umeme, kwenye madini, kwenye kila kitu. Kuna watu ambao wanajiona kwamba wao ni kila kitu, wanaweza wakafanya kila kitu. Watanzania hawawezi kusema chochote.
Watanzania ni waoga, Watanzania ni wapole. Kwa hiyo wamechukua nafasi hiyo ya kuifanyia mambo kiholela holela kama wanavyotaka. Yesu leo anakwambia anataka aondoe matabaka hayo, anataka aondoe maneno haya tunayoitwa, tumechoka kuitwa hayo. Yesu anataka kuondoa hayo matabaka ambayo yapo katika maisha yetu. Ndio maana anataka kuvunja hiyo, anataka wokovu uingie kwa kila mmoja wetu. Sasa baada ya kuelewa hii namna ambayo Mathayo anazungumza juu ya hawa waliobatizwa na ambao hawakubatizwa, na juu ya waliobatizwa na wao wapagani, tunapata huyu mwanamke ambaye anakuja amekasirika juu ya mtoto wake ambaye ni mgonjwa, anamfuata Yesu. Na anapomfuata Yesu haongei juu ya shida alionayo yeye, anaongea juu ya shida ya mwanake, ya mtoto wake, akiwa ana mawazo mengi. Sasa huyu mwanamke anatufundisha nini? Sasa huyu mwanamke Mkananayo anatufundisha nini? Mkakanayo anatufundisha nini kwa sisi? Wakati mwingine tuna macho ya kuangalia sisi matatizo yetu, hatuna macho ya kuangalia wengine. Sasa ndio maana unakuta katika jamii kuna wale watu wanaozungumza, ndio maana utaona wanasheria mbalimbali wanazungumza juu ya mkataba huu ambao ni mbaya, juu ya bandari, juu ya mambo ambayo yanaenda ovyo katika nchi yetu, wanazungumza hayo. Sasa kuna watu ambao wanajiona bado wanaweza wakafanya wanachokitaka. Sasa tukiangalia huyu mwanamke Mkananayo anazungumza juu ya shida ambayo inatukumba, juu ya shida inayomkumba mwanaye. Wakati anazungumza hiyo, Yesu, kuna wakati mwingine kabla ya kwenda mbali zaidi, wakati mwingine tunajiona kwamba shida nilionayo mimi ni kubwa kuliko wengine, wengine hawana shida. Tunajichukua shida zetu tunaona kwamba hazina, hao hawana maana, sisi shida zetu ndio za muhimu kuliko wengine. Sasa Yesu anachoomba mwanamke ambaye ameshikwa na hasira juu ya mtoto wake, anaonyesha namna gani anaweza kuomba. Ndio maana anamwomba Yesu, anapiga kelele nyingi. Anamwomba Yesu, binti yangu amepagawa sana na pepo, wala yeye hakumjibu neno. Wanafunzi wake akamwendea akamwambia akisema, mwacha aende zake, maana anapiga kelele nyuma. Akajibu akasema, sikutumwa ila kondoo walipotea nyumba ya Israeli. Tunaona mwanamke anavyoomba, anavyosema kwamba unirehemu Bwana, Bwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo. Anaomba. Sasa kwenye kuomba huko tunaona kwamba hawa mitume wanakuwa kama ni ngazi, wanakuwa kama daraja la kumwambia Yesu. Wanakuwa kama daraja kwa huyu mwanamke kumwombea kwa Yesu. Ndio maana wakati wa kumwomba hayo, basi ndio maneno yanatoka haya. Sasa Yesu anaona imani ya huyu mwanamke kwamba ni mwanamke ambaye anaomba kwa imani, anaomba kwa imani, japokuwa amejibiwa kwa majibu ambayo wakati mwingine ni ya kukasirika, lakini mwanamke hakupoteza imani yake. Mwanamke aliendelea kuomba kwa Yesu, na Yesu akamwambia, akajibu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile. Basi hii ni jambo ambalo tunabidi tujifunze. Uokovu ni wa kila mmoja wetu. Tunaendaje kwa Yesu kumwomba? Tunaendaje kwa Yesu kumwomba? Wakati mwingine tunaposoma katika kitabu cha Isaia, anatufundisha namna hiyo ya kuomba, namna gani walivyokuwa wanaonekana wageni katika jamii hiyo. Namna gani walivyokuwa wanafanya utume wao, namna gani walivyokuwa wanahudumiwa. Sasa tukisoma katika wimbo wa katikati, watu watakushukuru e Mungu, watu wote watakushukuru Mwenyezi Mungu. Watu wote watamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mambo mengi anaendelea kuyafanya. Ndio maana uokovu ni wa kila mmoja wetu. Basi tuna kila sababu Ya kufungua juu ya tamaduni zetu tulizonazo. Tufungue, tuelewe tamaduni za watu wengine, watu wanaishije, watu wanafanyaje, watu wanafanyaje mambo ili tuweze kama wanaofanya ili wanafanikiwaje kwenye mambo yao wanayofanya. Basi wakati mwingine katika sala tunazoziomba katika liturujia neno tunaposoma, kila sehemu zimetofautiana. Ukienda Afrika utakuta wanafanya namna ya kusali. Ukienda Amerika kuna namna yao. Ukienda mambo ya wanaotoka Asia wana mambo yao namna ya kufanya. Lakini yote ni namna moja ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anaabudiwa kwa kila namna. Sasa inabidi tujifunze juu ya huyu mwanamke Mkananayo alivyokuwa na hiyo nguvu ya kuweza kuomba, ya kutokata tamaa. Na sisi vile vile tuna kila sababu ya kupambana kwa kila namna juu ya matatizo yanayotukumba, juu ya mambo yanayotukumba katika maisha yetu. Tuna kila namna, tuna kila sababu ya kupambana. Tunaona wengi wanapambana juu ya bandari zetu, wengi wanapambana juu ya mali asili zetu, wengi wanapambana juu ya watu wanaonyang'anywa ardhi zao, watu wa Ngorongoro na watu vile vile. Tunataka tuwe kama huyu mwanamke Mkananayo alivyopambana na vikwazo vingi, lakini aliweza kuishinda kwa imani. Naamini kwa imani siku moja tutaweza kufanikiwa. Swala la wokovu ni swala la kila mmoja wetu. Tujifunze juu ya mwanamke Mkananayo. Na Mwenyezi Mungu anataka kila mmoja wetu tubadilike, wabadilike, viongozi wabadilike, sisi tubadilike, tutumie nafasi yetu. Wakati mwingine tunaendelea kula makombo, tunaendelea kuwa mbwa kwa sababu ya kutojituma sisi kwetu. Tuna kila sababu ya kwanza kuchagua viongozi walio safi. Tuanze viongozi kwenye kanisa, kwenye jumuiya ndogo ndogo, kwenye miji yetu, kwenye taifa. Tuchague viongozi ambao wataheshimu mamlaka, wataheshimu rasilimali zetu, wataheshimu. Hatuna tutalalamika kila siku, lakini kama hatutumii wajibu wetu katika kutafuta fursa hiyo ya kuweza kujenga maisha yetu, tutaendelea kuwa mbwa, tutaendelea kula makombo kama siku zote. Mimi ni wajibu wangu, waraka huu wa maaskofu na wanasheria mbalimbali ambao wamepitia mambo yetu, wanaendelea kuelezea juu ya madhaifu yanayofanyika. Tuna kila sababu mimi na wewe ya kuwaunga mkono ili kuweza kufikia malengo, kila mmoja aweze kuonja hiyo keki ambayo ni ya taifa. Imani hii ya mwanamke Mkanaani kila mmoja wetu anapaswa kuwa nayo, kuanzia mkubwa na mdogo, aliye na madaraka asiye na madaraka, aliye na nafasi asiye na nafasi, ni kila mmoja wetu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mwenyezi Mungu awabariki na watakia Jumapili njema. Mwenyezi Mungu awabariki sana na wajenge, ili tuweze kujenga taifa bora na linalopendeza siku zote, na wokovu uweze kuenea kwa kila mmoja wetu, juu ya viongozi na sisi vile vile. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Bwana awe nanyi, awe rohoni mwako, awabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Asanteni, endelea kusubscribe katika chaneli hii ya Padre Rogers Kiwango.